Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Mheshimiwa Taska Restituta Mbogo, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba swali namba 81 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Vyuo vya Maendeleo ya Jamii na Vyuo vya Maendeleo ya Jamii Ufundi vinatumia mitaala iliyoandaliwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum na kuidhinishwa na Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi, Mafunzo na Ufundi Stadi na NACTVET. Aidha, mitaala inayotumika hivi sasa ni mitaala ya Maendeleo ya Jamii, Community Development, na uandishi wa ujenzi wa maendeleo ya jamii, Civic Engineering with Community Development, kwa ngazi ya stashahada hadi stashahada. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Taska Mbogo.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, ninayo maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, serikali ina mkakati gani kwa wanafunzi wanaohitimu vyuo vya maendeleo ya jamii ili kuwaajiri kwenda kuleta tija kwa wananchi? Swali la pili, nini tofauti kati ya vyuo vya maendeleo ya jamii na vyuo vya maendeleo ya wananchi vilivyoanzishwa na hayati Baba wa Taifa mwaka 1975 kwa ajili ya kuleta maendeleo kwa wananchi, kwa maana ya kutoa mafunzo kwa vijana na kwenda kuleta maendeleo kwa wananchi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya serikali.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Taska kama ifuatavyo. Serikali itaendelea na mikakati ya kufanya tathmini kwa maafisa maendeleo ya jamii ili kuhakikisha halmashauri zote nchini zinapata maafisa maendeleo wa kutosha. Na kwa mwaka huu wa fedha 23/24 jumla ya maafisa maendeleo ya jamii 840 wameajiriwa. Swali lake la pili, vyuo vya maendeleo ya jamii na vyuo vya maendeleo ya wananchi. Vyuo vya maendeleo ya jamii vinatoa elimu kwa ngazi ya cheti na diploma kwa ufaulu wa kitaalamu, lakini pia vinatumia mitaala ya NACTVET. Na vyuo vya maendeleo ya wananchi vinatoa mafunzo ya ujuzi kwa wananchi ili kuweza kujiajiri wenyewe kama vile ususi, kilimo, useremala na ushonaji. Kwa hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara itaendelea kusimamia vyuo hivi kuhakikisha wananchi wanapata ujuzi na kupata elimu ambayo itawasaidia kiuchumi na maendeleo katika jamii. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri.